Madini.com.
Si mlemle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza na ni picha la kutisha kwa wale ambao walikuwa wanadhani kwamba Donald Trump hatoingia madarakani, na imekuwa na feeling tofauti kwa rais huyu kushinda na kuingia pale madarakani kwenye nchi ambayo inaamua bei yetu ya sukari hapa Tanzania na maeneo mengi duniani, bei ya pesa yake. Ndio maana kinachotokea Marekani ni sensitive hata huku. Sasa kuna vitu vingi ikiwemo maisha ya Trump ambaye ametoka nje ya mfumo kuingia kwenye mfumo, na ndipo zinaibuka theory kama za deep state. Na moja ya watu ambao wameileta kwa ukaribu sana deep state ni Trump, na ndio maana tunaizungumzia sakata la Trump, kwa nini alikuwa anakwamishwa, kesi zake zinahusu nini. Picha linaanza na yule yule mkali wa hizi kazi, Razz Mtamaduni.
Here's my plan to dismantle the deep state and reclaim our democracy from Washington corruption once and for all. And corruption it is. First, I will immediately reissue my 2020 executive order restoring the president's authority to remove rogue bureaucrats, and I will wield that power very aggressively.
Nikisema au ukisikia deep state, kuna ambao nitawakumbusha series na movies maarufu zilizowahi kuigizwa kuhusu mafekecha wahuni hawa wa kuitwa deep state. Kwa uchache tu nikianza na series BAKITA wanaita tamthilia, inaitwa Deep State 2018 mpaka 2019. Najua wakali wa matambara mshanisoma. Homeland 2011 2020, House of Cards 2013 2018, The Blacklist 2013 2023. Na tukija kwenye movies, kwa wale msiofuatilia series, kuna Enemy of the State ya kitambo kidogo 1998, mastering wakiwa Will Smith na Gene Hackman, na storyline yake ni njama ya siri ndani ya idara ya serikali inayojaribu kummaliza mwanasheria ambaye alipata ushahidi wa uovu wao. Nyingine ni JFK 1991, inaongelea mauaji ya Rais John Kennedy ambao zamani sana tuliwahi kukuletea. Syriano ya 2005 iliyoigizwa jinsi mashirika ya kijasusi na mashirika ya mafuta yanavyoshawishi siasa za kimataifa kwa ajili ya faida za kibiashara na kisiasa. Kama umeangalia series ya The Oval ya Tyler Perry, wanaportray jinsi Deep State wanavyomwendesha rais wa nchi. Kifupi, zipo nyingi series na movies za aina hii, ikimaanisha Deep State ni temu maarufu duniani. Asilimia kubwa ya Wamarekani wanaamini marais wote waliowahi kuuawa wakiwa madarakani, wahusika wakuu ni Deep State aka watu wasiojulikana. Sasa picha linaanza. Donald Trump ambaye amechaguliwa tena 2024 kuiongoza USA, moja ya misheni yake aliyoitangaza hadharani ilikuwa kuifuta Deep State. Wachambuzi wa siasa na nadharia njama za kimataifa wanaamini sababu ya Trump kutoenda sawa na media kubwa na taasisi za ulinzi za nchi ni kwa sababu yupo kinyume na Deep State. Wengine wanasema Trump ni mtoto wa Deep State, so anawageuka wazee wenye nchi. Sasa Deep State ni nini na ilianzaje? Kwa nini ni siri na kina nani hasa ndo Deep State? Makinika nasi. Kwa lugha rahisi, Deep State ni watu wasiojulikana, kundi la watu wenye nguvu na ushawishi mkubwa ndani ya serikali au mfumo wa kitaasisi ambao wanafanya maamuzi ya siri au kushawishi mwelekeo wa serikali kwa maslahi yao binafsi bila kushirikisha wananchi au hata viongozi waliochaguliwa.
The departments and agencies that have been weaponized will be completely overhauled so that faceless bureaucrats will never again be able to target and persecute conservatives, Christians, or the left's political enemies, which they're doing now at a level that nobody can believe even possible.
Na nielezee kwa lugha rahisi niliyosema, nilitaka kusema ya deep state ni nini. Iko hivi, deep state sio conspiracy theory kama tunavyoona kwenye movie. Deep state ni mfano hivi, mimi hapa niko East Africa, si ndio? Na access fulani EATV. Wewe upo pale Eric Media, una access kubwa online, digital, una nguvu, unafanya vitu vina trend namba moja. Kuna mtu yuko mshikaji wetu labda tulisoma, yuko TCRA pale. Ana issue zake wala ana ukubwa sana, lakini ana nafasi za juu kidogo. Then kuna mtu labda yuko Basata pale. Ni mshikaji wetu tu na lakini ana cheo fulani pale Basata.
Alafu kuna watu kama wewe kwenye media labda tano hivi ambao wako kama wewe kwenye online, then kuna wengine kwenye radio. Unajua, umeona hiyo chain ya watu kwa pamoja, hatuna mamlaka ya kufanya chochote pale BASATA. Wewe una mamlaka kufanya chochote East Africa, yani huwezi kuzuia East Africa kimpigia msanii fulani. Lakini inapo sisi tukatengeneza urafiki na connection, imagine tunaishi eneo moja hao watu, tunaweza kurun nchi, si ndio?
Yeah, sure.
Yani tunaweza kuamua mtu atoke, kwa sababu tayari najua kwenye media upo wewe, TCRA yupo mtu ambaye tunajua jambo letu litaenda. Kama ni mtu BASATA afungiwe, atafungiwa faster tukiamua. So hiyo ndio deep state. Deep state ni watu ambao wapo serikalini kawaida, lakini wakagundua kwamba ili serikali iweze kurun mambo kuna mifumo imewekwa, bunge ile ya ku cross check mambo. Kuna bunge ndo linajadili jambo ambapo alafu ndo tuende. Sasa wao wamegundua mimi ni labda ni jaji mkuu, mimi ni mkuu wa CIA, na wengi wako CIA. Ndio maana watu wanahusishaga deep state na CIA, ni kwa sababu ni watu ndani ya mifumo ambayo wana both jeshi, wana media kubwa zote, wana kila means za kufanya jambo liweze ambazo zinaweza kuathiri mass, kuathiri jamii, umma. Wale ndo wanaungana pamoja, inaitwa deep state.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kundi hili linaweza kujumuisha maafisa wa usalama, wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa, taasisi za media kubwa au watu wenye ushawishi kisiasa ambao wanaendelea kuwa na nguvu hata kama viongozi wa juu wanaweza kubadilika. Wanafanya kazi chini ya maji kinoma kiasi kwamba wengi hudhani ni myth, yani sio kitu halisi. Trump ni rais wa kwanza kutoka nje ya sistimu ya siasa na ndiye wa kwanza kutangaza hadharani uwepo wa wahuni wa deep state na nia yake ya kuwapoteza ili madaraka yarudi kwa raia na rais awe na maamuzi ya kweli kutimiza aliyowaahidi.
We will establish a Truth and Reconciliation Commission to declassify and publish all documents on deep state spying, censorship, and corruption. And there are plenty of them.
Mbugi ilianzia mwaka 1962 Tanganyika tukiwa na mwaka mmoja tu tangu wahuni wa UK watupe uhuru wetu. Means hata jina Tanzania halikuwepo. Kule visiwa vya Caribbean kiliumana. Kinazaliwa kile kilichofahamika the Cuban Missile Crisis. BAKITA wanasema mgogoro wa makombora ya Wacuba. Unaambiwa wahuni wa Soviet walifanya pati ya kimya kimya, wakasafirisha mabomu na vilipuzi vingine hatari hadi Cuba bila Marekani kuwa na taarifa. Ni wakati huu dunia iliponea chup chup kuingia kwenye vita ya nyuklia kama mzee Tarimo mikononi mwa watekaji wale.
Umeshakusanywa na unaendelea kukusanywa.
Ukumbuke wakati huu Cuba inaendeshwa kikomunisti na USA kupitia Deep State walishapanga majaribio 600 ya kumwondoa Fidel Castro na yote yakafeli. Sijui hapo tuseme Deep State walikuwa wazembe kiintelijensia au pengine mzee wa kazi Fidel Castro alikuwa mkali wa kuruka viunzi au Mungu tu akupenda. Vyovyote ilivyokuwa, ilifikia mahala CIA wakataka kufanya shambulio ndani ya USA, then wasingizie ni Cuba ili wapate uhalali wa kisheria kuivamia kijeshi. Rais JF Kennedy aliletewa plani hii mezani kwa jina Operation Northwood, akagoma kutia saini. Baadhi husema ni moja ya sehemu alipishana na Deep State. Sasa wakati huu Kennedy akiwa na stress za namna gani wamng'oe Cuba bila kuingiza nchi vitani, ndipo ndege za kispy zinaruka na kupiga picha kambi za kijeshi za Cuba na kugundua mitambo ya kurekebisha tabia ya USSR ndani ya visiwa hivi ambavyo ni jirani kwa kilomita 145 kutoka Florida hadi pwani ya kaskazini ya Cuba. Pata picha umbali kati ya Dar es Salaam Tanzania na kisiwa cha Zanzibar Unguja ni kama kilomita 82 tu. So tuseme safari ya kutoka Key West Marekani hadi Cuba ni karibu mara mbili ya umbali wa Dar es Salaam hadi Zanzibar. Kwa hiyo maamuzi ya tufanye nini yalimsubiri mtu mmoja tu ndani ya Washington DC ilipo ikulu ya Rais Kennedy wakati huu, na washauri wake wote wapo hapa, wanasheria wa serikali na kila mtu aliyemhitaji kisheria na kiutaratibu kushauriana naye kuhusu wafanye nini. Cha kushangaza, Uncle JF Kennedy aliingia kwenye ndinga huyo mpaka kwenye mtaa mmoja maarufu hapo Washington DC. Kulikuwa na nyumba moja alikuwa anaitafuta majira haya haya ya usiku. Nyumba hii ni namba 2720 Dumbarton Street, ikimilikiwa na Joseph Alsop. Hapa kwa mzee Joseph kulikuwa na house party. Yes, party ya kimya kimya.
Hii nyumba inauzwa kwa sasa. Joseph Alsop alikuwa mwandishi maarufu wa habari na mchambuzi wa siasa za Marekani, hasa katika karne ya 20. Aliitwa mwenda zake 1989. Alsop alikuwa na ushawishi mkubwa kwenye industry ya magazeti kote Marekani, akiwa mwandishi pamoja na bla zake Stewart Alsop. Aliandika safu maarufu ya maoni inayoitwa Matter of Fact.
Picha linaendelea.
Oya, niambie.
Are you ready?
Yes, of course, nipo madini.com.
Unajua hii song hatujai perform anywhere else.
Okay.